For the public consumption. Gentleman is here.
Ni siku ya juzi Vera Sidika alipotua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta kutokea nchini Marekani ambako alikuwa ameweka kambi kwa ajili ya tour ambayo alikuwa ameifanya huko. Aliweka wazi kuwa ni kweli yeye pamoja na Brown Mauzo wameachana, tofauti na watu ambao wanadhani kwamba huenda ni stunt kuweza kuzingatiwa kuona ni nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, na kuwa kwa sasa ambacho nakiangalia ni kwa namna gani watu wale watoto wao wawili. Kuna hiki ambacho kimetokea hii leo ambapo Brown Mauzo saa kadhaa zilizopita aliposti picha kwa mara ya kwanza kuionyesha sura ya mtoto wa pili ambao walimpata mapema mwaka wa 2023, na maanisha kipindi ambacho wako penzini Vera Sidika na Brown Mauzo. Huyu mtoto anaitwa Ice Brown, na hii ni kwa mara ya kwanza Brown Mauzo alishare picha hii ambayo inamuonesha kwa uzuri, yani sura ya mtoto huyu wa pili ambaye ni wa kiume. Sasa baada ya kushare tu picha hii akasindikiza na caption isemayo Simba, akaweka emoji ya love, emoji ya kushukuru na kumtag mtoto huyo Prince Ice Brown kama ambavyo tayari amekwisha kumfungulia account kwenye ukurasa wa Instagram. Sasa kumbe Vera Sidika tayari alikuwa amekwisha kujipanga kufanya party ya kureveal sura ya mtoto huyu. Yani kama unavyomjua Vera Sidika ni mtu wa shughuli, kila kitu anakifanya kama sehemu ya biashara ama tukuongeza hadhi ya ustaa wake. Sasa alikuwa amejipanga kufanya face reveal party ya mtoto huyu, lakini Brown Mauzo akawa amemwahi kwa kuvujisha ama kuachia picha hizi kuthibitisha ama kuthibitishia umma kuwa huyu ndiye mtoto wake ama mtoto wao. Vera Sidika hiki ni kitu ambacho hakufurahishwa nacho, akaja kureact kwenye Insta story kwa kuandika hivi: "Oh wow, that's what we're doing now." Yani kwamba okay sawa, hiki ndicho ambacho kwa sasa tunakifanya. Akawa amesindikiza na emoji ya kushangaa na kisha akaja kuandika, nimetumia hela nyingi sana kwa ajili ya kupanga event kwa ajili ya suala hili kuweza kutokea, yani kumaanisha kwamba kufanya party ya kureveal sura mtoto huyo, lakini ndo tayari hivyo bwana yake amekwisha kumwahi. Lakini pia hakuishia hapo, kwenye ukurasa wa Instagram naye pia akaamua kushare picha za mtoto wao, ambapo post ya kwanza ni hii ambayo pia alishare kwenye Insta story ikimuonesha mtoto huyo sasa Ice Brown na kuandika, "God bless me with the most handsome boy, Prince Ice Brown. I wish not only happiness and health for my baby, but I also promise that I will give everything in me to ensure that his life will be the best it can be. Happy seventh month, Prince Ice Brown." And be just had to. Since they're revealing their face without at least informing me. Yani kwamba licha kwamba amesherehekea miezi 7 mtoto huyu tangu kuzaliwa kwake, lakini hajafurahishwa na kitendo cha Brown Mauzo kuvujisha ama kuposti picha za kuonesha sura mtoto huyu bila concern ama kumtaarifu Vera Sidika. Posti iliyofuata akashare tena picha hii ya mtoto huyu Ice Brown na kuandika tu, "I love you Prince Ice Brown, always and forever." So hiki ndicho ambacho kinahusisha wawili hawa, yani kwamba kuna mambo ambayo Vera Sidika anataka kuyafanya bila kumtaarifu Brown Mauzo, na kuna mambo ambayo kwa sasa Brown Mauzo anayafanya bila kumtaarifu Vera Sidika, kutokana kuwa yote wanayofanya ni kuhusiana na watoto wao, lakini kila mmoja anafanya kivyake, and that's why maybe Brown Mauzo aliposti picha bila kutambua kuwa mwenzake Vera Sidika alikuwa amekwisha kuplan kufanya party ya kureveal sura ya mtoto huyo. Tusubiri tuone drama zingine ambazo zitaendelea. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.